Team, now you don't want me to shine.
Chill, baby. I was just kidding though.
You know I got your back whenever you won't kill 'em.
Oh, so you about to die chick?
On your side till death like a certified crip.
And they can never touch you unless they wanna die quick.
Now they never seen a beat get him murdered like this.
Hey, yo, hell on earth, who's next?
In the building. Mambo vipi?
Poa sana, Mwende.
Haya, uko vipi?
Hi. Niko salama kabisa.
Hai. Clemmo, nataka kujua
Karibu sana.
Clemo,
muongelesha wewe.
Ah, sijai kuona afu kwa video na picha tu.
hujaniona tena. Umeniona kwa video na picha tu.
Ana
Aha.
Umekuwa hapo muda wote.
Nimekuwa round.
Aha.
Nimekuwa nikifanya vitu moja mbili, nikarudi kwa mziki sasa.
Mikasa Sukashta.
No, nani, wacha. Hey, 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 hey.
Nini? Mikasa Sukasa.
Hey.
Ilitoka, lakini wewe ni mmoja wa watu ambao uko kwenye hiyo ngoma na hukuweza kukua kwenye media tu ambayo ilikuwa inafanywa. Mbona?
Nimenyamaza sana, nilikuwa nimetulia sana.
Ilikuwa ndio unafofa ukue hivyo ama ilikuwa tu ni masharti ambayo haungeweza kuepuka?
Kwa muda huo singeweza kuepuka sana.
Masharti tena.
Lakini sasa nipo. Sasa nipo.
Cashy.
Yes.
Tunajua jina, hatufahamu Cashy ni nani. Who is Cashy?
Cashy ni a young woman, recently a mom, very powerful now, very confident now, mwimbaji pale, rapper, entrepreneur, business person, auditor by profession. Na kidogo empowering young girls and women now.
Oh yeah? Clemmo ameuliza swali hapo. Wakati unamdate Khaligraph, hatukukuona katika maisha ya public.
Yeah.
Alikuja hapa kwenye show.
Japo kwa tunakusikia sikia tu upo.
Mimi nikamuuliza kwa nini hakuja na wewe. Akaniambia kwamba kwa sababu hataki wewe ukuwe exposed. But after you broke up with him, unaweza sasa kutoka.
Yeah.
Ilikuwa ndo masharti mkiwa mnafanya mahusiano ikuwe hivyo.
Haiko yetu, hatukuwa tumepanga ikuwe hivyo. Binafsi sikuwa nimefurahia sana pia mambo kama hayo, kwa sababu ukifanya wimbo alafu mtu mmoja anachukua wimbo inakuwa wimbo wake na umekuwa wimbo mkubwa. Sikuwa pia nataka ati kuwa famous wakati huo. Nilikuwa shuleni na sikuwa na haraka, sikuwa na hiyo mbio. Lakini nilipotoka hapo sasa, I feel like niko na hiyo freedom ya kufanya mambo yangu.
Kwa hivyo kwa ufupi alikuwa anakukazia.
Seme, I thought it was a team.
Oh.
But kuna mmoja alikuwa anataka mwenzake ashine, kitu kaa hiyo tu.
Umekuwa kwenye mahusiano na Khaligraph kwa muda gani kwani kabla mje kuachana?
Ilikuwa muda mrefu. Ilikuwa miaka.
Na hii time yote ulikuwa unafanya muziki?
Nilianza mziki kitambo sana. Niliingia studio mara ya kwanza 2012 after kumaliza masomo ya high school.
Aha.
So nikaingia studio nikafanya mziki zangu kidogo kidogo, ndio ikuje kuwa Mikasa Sukasa, na hapo ndio wengi wenu mlinifahamia kwa Mikasa Sukasa, lakini nilikuwa nafanya mziki tangu kitambo.
Aha. Mbona kuwa hauziachilii? Mbona tulikuwa tuzisikii?
Kulikuwa na mambo hapa na pale ambayo yalikuwa amenishikilia nyuma. Oh yeah.
Ya, hapo ndo ulikuwa unasomea. Because we've seen people practice music as well wakiwa wanafanya, yeah, wakiwa bado wako skuli.
Yeah. Yeah.
Kitu gani wewe, ni nini ulikuwa unakatazwa na wazazi ama wewe mwenyewe tu vigezo vyako binafsi ndio ulikuwa utoe muziki ule ambao ulirekodi kabla hata mkutane na Khaligraph?
Mziki ambao nilirecord before mbeleni nilirelease, but pia platform haikukuwa kubwa hivyo. Kwa hivyo pali ilifika si mbali sana. Alafu pia at that time sikuwa nafanya professionally hivyo ati sasa na push kabisa nataka kuwa msanii, nataka kutembea kila mahali, no. Nilikuwa nafanya for fun, but ikapata recognition kule kwa kuna radio stations fulani zilikuwa zinacheza mziki wangu, kuna wale wasanii wa hip hop walikuwa wanasikiza mziki wangu, walikuwa wananijua by jina Miss Cashy.
Okay.
So hii ilikuja tu ikanipea wider platform, sasa watu wengi wakanijua, ikakuwa watu wengi wanafikiri sasa hii ndio mziki yangu wa kwanza, ndio nimeingia kwa mziki, kitu kama hiyo. But my parents now wamekuwa so supportive tangu waone na imba na rap huko high school, wakanipeleka hata shule ya kufanya mziki, nilikuwa nakwambia nacheza gitaa vizuri sana pale. So wamekuwa supportive sana kwa mziki, kwa my decisions zenye nafanya kimziki na nini na nini. So hawakuwahi nishikilia nyuma. Mziki nikiwa shule pia ilikuwa tricky kidogo kufanya kwa sababu pia nilikuwa tuseme other than school nilikuwa nafanya kumsupport msanii mwingine afanye mziki wake.
Khaligraph sasa.
Kitu kama
Ati kitu kama hiyo.
Kwa hivyo mlipatana naye ukiwa shuleni bado?
Yeah.
Naulizaje, kumekuwa na tetesi nyingi mambo yanazungumzwa, there was violence, domestic violence in that particular relationship. Kumesemekana kulikuwa na bullying, imesemekana hata kulikuwa na cheating mpaka kukatokea ujauzito. Hivi ni vitu unaweza kuclarify?
Wacha niongee mambo ya cheating. That did not come from my side. Hiyo ni uongo ambao mtu anajaribu kuweka pale nje ili ajifunikie. Sa tunaweza call the male ego. Kuna which is sad, unajua watu huachana ni kitu ya kawaida, lakini ikifika ambapo umeachwa unaanza kusema uongo, that's not very mature. That's also very disrespectful to the person that I am and the time that I spent in that relationship, because mwenyewe anajua ni uongo.
Okay.
Mwenyewe hata ukimuuliza hivi, upatane naye umuulize, "Is this true?" Unless otherwise, atakwambia, "Hapana, that's not true, that's not the kind of person I have been."
So haukudanganya wewe ndio kupata ujauzito?
Sikudanganya. Na no.
Okay.
Niliwachana na the relationship because of the factors that you've mentioned.
Domestic violence?
Yes. But kuna ambavyo watu wamechukulia ikakuwa ni kama udaku kuliko a situation that a lot of people wana face. And hiyo ni kitu, especially over this period ambayo nimekuwa nikiongelea, watu wanaitake more like na mwattack mtu more than,
Maanake kuna wale wanasema unatafuta attention ya kuanzisha career yako.
which is fine, which is fine. Ambao wanaongea hivyo ni ambao wako na, tuseme, a very low quality of thought, eh? Na waelewa, na nilikuwa na expect watu waseme hivyo, lakini ni sad sana mwanamke akijitokeza aseme nili go through abuse katika situation fulani, alafu watu wanaichukulia in a negative kind of way, especially because ni mtu amekuwa maarufu recently, kimziki, tuseme amekuwa maarufu kimziki, but character and conduct na talent ni vitu very different. Naweza kuwa president but tabia zangu ni mbaya. So haimaanishi sitakuwa president bado. Bado mi ni president, but tabia nazo, hiyo ni kitu ingine. So nataka ku clarify, I'm not trying to attack mtu.
Okay.
Ni behavior, like it's the character, and also it's something that a lot of women wana face, but wengi sana wanaogopa kuongea. Tunaogopa kuongea kwa nini? Kwa sababu ya hizi reactions. Utaulizwa, "Oh, kwa nini unajaribu kumharibia mtu? Oh, kwa nini hukusema mapema?" Also
Ehema.
Ni kitu ambacho ulikuvumilia kwa muda gani?
it's a healing process, eh? For a long time before pia nipate courage ya kuongea na nikuje mpaka hapa hata Radio Maisha niseme, "Okay, this is something nimepitia mimi." Ni kitu mtu anapitia na unajiuliza maswali, una have kupona ndani yako we mwenyewe ukuwe sawa, we accept makosa si yangu. I was not part of someone else's behavior.
Okay.
Ukitaka kuact venye unataka kuact, that is not me. Mimi ambacho nilifanya ni kujitoa kwa hiyo situation. And so right now, the way I'm speaking, I'm speaking to maybe encourage one person or two people wenye wana go through the similar situation.
Domestic violence, that is.
Exactly. So now from the feedback yenye nimekuwa nikipata, how I've been talking, yes, kunao wanasema the negative, eh? I won't focus on that, but what I focus on is the reception yenye napata. Women reach out to me na wananiambia, "Wa, hii ni kitu nimepitia, hii ni kitu najua mtu amepitia, this is sad, even me, I have like a 5-year-old son, I went through this, nilishindwa kutoka because watu wataanza hiyo maswali, mtu anaogopa maswali, unaogopa hiyo judgment, unaogopa ni kama utakuwa victim.
Hiyo maswali.
And unajua the society tunaishi sahii, badala ya watu wa ku encourage, wa ku uplift, wana kuvictimize tayari na we ndio victim, you see.
Anaitwa Cashy, being very vocal today, anasema kwamba ni kitu ambacho she had to build over time. Tunapiga story naye zaidi katika muda usiokuwa mrefu, hata tukilaunch kazi yake mpya.